Bwana Yesu pewe sifa na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu na jina lenye uwezo. Majina yangu naitwa Dr. Emmanuel Paul Swea, ni mchungaji pia kwa neema ya Mungu, lakini pia Mungu ameweza kuachilia vipawa mbalimbali ndani yangu. Siku ya leo ninayo furaha ndani ya moyo wangu tunapokwenda kuwa na wakati mzuri ambapo tutakuwa tunakutana hapa hapa kupitia TV yetu pendwa hii ya Rabi TV. Na leo tunakwenda kujifunza ujumbe unasema vita ya nafasi. Bwana pesa sana. Nianze kusema kwamba mwanadamu aliyopo hapa duniani anayo vita. Haleluya. Na watu wengi sana wakati mwingine wameishi wakiwa hawana maarifa, na kwa sababu wamekuwa hawana maarifa wamejikuta wanashindwa kufikia ndoto zao. Kuna vita inayozuia mtu kwenda kwenye hatima yake. Lakini Mungu anapoachilia neema kama hii ili kuweza kujifunza, ninaamini kuna mtu mmoja ambaye Bwana amemkusudia. Mtu huyo anakwenda kupata maarifa yatakamfanya aweze kushinda vita ya nafasi. Kumbuka ujumbe wangu unasema vita ya nafasi. Wako watu wengi sana kwenye hii dunia wana ndoto. Ndoto hizi zimebeba hatima zao. Ni kitu ambacho Mungu aliweka ndani yao. Lakini wako ambao wamefanikiwa kukaa kwenye nafasi na kumaliza vizuri kwenye nafasi ambazo Mungu aliwaitia kuja kuwa hapa chini ya jua. Lakini wako ambao pia wamejikuta wamepoteza nafasi walizonazo. Wengine walikuwa kwenye ajira, wengine walikuwa ni watu fulani, lakini kuna vita ambayo imetokea na kujikuta anapoteza nafasi aliyokuwa nayo. Bwana pesa sana. Kwa hiyo ukitaka kufurahia baraka ulizoumbiwa na Mungu hapa duniani, ni lazima uwe mtu wa vita. Kumbuka Mungu aliumba mbingu na vitu vyote, na Mungu ameachilia baraka ambazo kila mwanadamu unayemwona chini ya jua, manake ni haki yako wewe na mimi tuweze kula mema ya nchi ambayo ndiyo baraka za Mungu alizoziachilia. Sasa changamoto kubwa iliyopo ambayo ipo ni kwamba kuna vita ya nafasi, na hii vita ya nafasi wako watu wengi sana wamejikuta wameshindwa, na wakati mwingine wamekata tamaa, lakini kumbe kilichotokea kwenye ulimwengu usioonekana ambao upo ni vita ya nafasi ambayo wameshindwa katika ulimwengu wa roho, wamejikuta wamesimama, hawawezi tena kusonga mbele. Lakini ninayo habari njema ya kwamba Mungu amenileta mahali hapa nikutane na wewe, ya kwamba kuna vita ya nafasi. Mungu anakwenda kuachilia maarifa yatakayokufanya uweze kuwa mshindi. Sema amen. Bwana pesa sana. Kwa hiyo unapoishi maisha ya mtu wa vita vya kiroho, haleluya, na si vita vya kimwili, manake unaanza kushinda na kwenda kwenye hatima ambayo Mungu amekusudia wewe uifikie. Bwana pesa sana. Ili ufike kwenye hatima njema au kusudi la Mungu, ni lazima uishi maisha ya mtu wa vita vya rohoni. Yaani ili ufike kwenye hatima ile njema ambayo Mungu aliweka ndani yako, ambayo Mungu hata kabla ya misingi ya dunia haijaumbwa, Mungu alikusudia kwamba utakuwa mtu fulani. Ili ufike kwenye ile hatima, manake unatakiwa uishi maisha ya vita vya rohoni. Kwa sababu kama unavyoelewa, chochote unachokiona kinaanzia rohoni na kisha kinakuja mwilini. Manake ushindi tunaanza kupata rohoni, kwenye ulimwengu usioonekana ambao upo, ndipo ambapo vinakuja kuzilika kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana pesa sana. Sasa asili ya vita ya nafasi, nataka nikufundishe na upate maarifa ambayo yatakusaidia. Bwana pesa sana. Hii ni vita inaongoza na pia imefanya watu wengi kupoteza uhai wao, kupoteza kazi zao, biashara na hata huduma kuharibika. Kwa sababu kila unapoona mtu anafanya jambo fulani, ujue kwenye hilo jambo ni nafasi. Ni nafasi.
Mimi unaponiona hapa ni mtumishi wa Mungu. Maana yake kuwa mtumishi wa Mungu ni nafasi ambayo Bwana amenipa. Sasa kwenye ulimwengu usioonekana kuna vita. Vita hiyo wakati mwingine inazuia nisikae kwenye nafasi nilionayo. Mimi ni baba wa familia. Maana yake wakati mwingine vita iliyopo ni kuniondoa kwenye kusudi la Bwana la kwamba kuishi kwenye taasisi ya ndoa, kwa sababu kuna vita ya nafasi kwenye kila nafasi alionayo mtu. Unapoitwa mama wa familia, ujue kwamba ile ni nafasi na kuna vita inayoendelea kuhakikisha aidha umetoka kwenye hiyo taasisi, kwenye hiyo nafasi ya kuitwa mke wa mtu, wa kuitwa mume wa mtu, adui anakuondoa. Sasa asili ya vita hii ilianzia wapi? Tunapozungumza vita ya nafasi, haijaanzia hapa duniani. Haijaanzia hapa duniani. Na mimi nikwambie, yale unayopitia wakati mwingine ni vita ya nafasi ulionayo. Kuna hatima kubwa ulionayo ndani yako. Na hii hatima kubwa wakati mwingine ndio maana kuna vitu ambavyo vinakusonga, vinakufuatilia kwa sababu ya kitu ulichokibeba. Sikiliza, kile ulichokibeba ndani yake kina nafasi. Na kile ulichokibeba wakati mwingine ndicho kinachopelekea upite kwenye wakati ambao huelewi, kwa sababu kila aliye na hatima kubwa mapito yake pia huwa yanakuwa sio mchezo. Lakini Bwana ameileta neema hii ili wewe upate kushinda na uweze kuwa mshindi zaidi ya washindi. Sema amen. Bwana pesa sana. Sasa vita vya nafasi vilianzia wapi? Nataka tuangalie, tutasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 7 mpaka wa 10. Tutaanzia hapo na liko jambo tutaliona. Acha nisome kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema hivi, kulikuwa na vita mbinguni. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Biblia inasema hivyo. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Ndiyo. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Ndiyo. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Bwana pesa sana. Sasa katika maandiko ambayo tumeweza kuyasoma hapa, tunaanza kuona kumbe kuliwahi kutokea vita mbinguni. Yaani kuliwahi kutokea vita mbinguni kati ya Mungu na mtoto wake aliyemuumba. Kwa sababu malaika wote ni wana wa Mungu na sisi wanadamu ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo kati ya watoto wa Mungu, malaika mmoja anayeitwa Lucifer ama shetani maarufu, yeye akapata namna fulani ya wivu, na wivu huu ni wivu wa nafasi. Alitamani kuchukua mamlaka ya Mungu, maana yake akae kwenye nafasi ya Mungu. Maana yake alipopata mawazo hayo, alichokifanya shetani, alishawishi serusi ya malaika. Hawa malaika nao wakakubali kuwa sehemu ya yale mawazo ambayo shetani ameyapendekeza. Shetani alikuwa na mawazo ya kuchukua nafasi ya Mungu ambaye ni ya baba. Unaanza kuona vita ya nafasi kumbe ipo. Ikiwa kama Mungu amezaa, ikiwa Mungu ana wana, alafu unashangaa miongoni mwa watoto wake mtu mmoja anatamani nafasi ya baba yake na anatengeneza namna ya kufanya kuichukua ile nafasi. Kwenye maisha tunaoishi, wakati mwingine viko vita vinavyoonekana na kuna vita ambavyo havionekani. Na vita visivyoonekana kwa macho ya damu na nyama ni vita hatari sana. Kwa sababu wakati mwingine ukimjua adui yako ni rahisi wakati mwingine kumkwepa. Lakini usipojua adui yako lakini akawa anarusha mashambulizi, ni rahisi sana kupatwa na mashambulizi na kuangamia. Sasa manake tunaanza kuona vita ilitokea ndani. Ilikuwa ni vita ya nafasi. Leo kuna watu ambao mnapita kwenye wakati mgumu, wengine mnalia, wengine mlikuwa kazini, Lakini umejikuta hauko kazini kwa sababu kuna vita ya nafasi ambayo ulikuwa nayo wewe, mtu mmoja akatamani ukatengenezea dhengwe ili utoke kwenye nafasi hiyo. Lakini nilikwambia kwamba Mungu bado yupo anayetenda kwa kila aaminie na kwa kila ambaye anaamua kumtegemea. Mungu atakwenda kukuinua tena, na Mungu atakwenda kukuinua tena, atakuweka kwenye nafasi ya juu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kwa hiyo kukatokea na vita wapi? Mbinguni. Shetani akitaka kuchukua nini? Nafasi ya Mungu. Lakini vita ile Mungu aliibuka mshindi. Shetani alipigwa pamoja na malaika wale ambao walikubali kuambatana naye, waasi. Biblia inasema baada ya kutupwa, baada ya kushindwa ile vita, alitupwa duniani. Na Biblia inasema kwamba shetani yupo duniani kuudanganya ulimwengu. Halafu Biblia inasema kwamba shetani ni mshtaki, yani anatushtaki, anakushtaki wewe, anashtaki mimi, na anashtaki usiku na mchana. Yani yeye halali. Ukiyasoma maandiko unaona kabisa kwamba alichokifanya, jambo la kwanza, alihakikisha anakutana na mwanadamu ambaye alikuwa anaitwa Hawa, mama wa wengi, ambao walikuwa kwenye bustani ya Eden. Kumbuka shetani alitaka kuchukua nafasi ya Mungu. Baada ya kutupwa duniani, akaona wanadamu ambao pia ni wana wa Mungu waliopewa nafasi na Mungu ya kutunza, kumiliki na kutawala. Mungu alimpa mwanadamu. Baada ya kuona anguko la shetani la kumwasi Mungu, Mungu akamuumba mwanadamu, akampa uwezo wa kumiliki na kutawala. Sasa shetani siku zote alianzisha vita mbinguni ya kutaka nafasi. Kwa hiyo hata duniani alipokuwa alitaka kupokonya mamlaka ambayo mwanadamu alipewa. Tunaanza kuona kwenye bustani ya Eden, wakati anazungumza na mwanamke, anamshawishi kula tunda. Kuleni tunda la ujuzi wa mema na mabaya, mtakuwa kama Mungu wala hamtokufa. Ilikuwa ni vita ya nafasi, lakini ni vita ambayo ilifanyika, hakuna mapigano, ni mazungumzo. Kuna watu leo wamepoteza hatima zao, wamepoteza kesho zao kwa sababu ya vita vya nafasi. Wakati mwingine vita hivi vya nafasi vimekuja kwa namna ya mazungumzo na kujikuta mtu unaharibikiwa. Wangapi wameharibikiwa? Mtu anakuja kwako, lakini anajua kabisa huyu mtu ninaenda kwake, lengo nataka nimuingize kwenye 18 za kwangu. Kuna watu wamejikuta wamejaa. Kuna watu wamejikuta wanaharibikiwa. Kuna watu leo ndoa zao si salama. Kwa nini? Wameharibikiwa maishani mwao. Kwa nini? Maana yake kuna namna ambavyo adui alipata nafasi akayaharibu maisha yao. Mwana wa Mungu, kuna vita ya nafasi. Maana yake umeibeba hatima kubwa, lakini yuko anayeshindana na wewe kuhakikisha unapoteza nafasi yako. Lakini niko mahali hapa kukwambia kwamba Bwana amenipaka mafuta nije nikueleze kwamba iko vita ya nafasi, lakini Bwana amenipa neema. Kila vita ya nafasi unaoipitia utakwenda kushinda katika jina la Yesu Kristo. Shauti haleluya! Kuna vita ya nafasi. Kuna watu leo wameharibikiwa kwenye ndoa zao. Uliporuhusu tu kupokea ushauri kwa marafiki ambao dhumuni lao ni wewe uharibikiwe, ndipo ambapo ulianza kuharibikiwa kabisa. Vita ya nafasi. Kwa sababu unapokuwa kwenye ndoa, manake kuna viumbe vingine. Shetani ni roho, na afanye kazi inabidi avae umbo la kitu, umbo la mwili, aingie ndani ya mtu. Kabla ya Yuda kumsaliti Yesu, alikuwa mwanafunzi mzuri sana. Na kabla ya mwanandoa hajamsaliti mwenzi wake, alikuwa ni mume mzuri sana, au pia alikuwa ni mke mzuri sana. Lakini aliporuhusu tu shetani aingie apate mpenyo, ndipo ambapo uharibifu ulianza kutokea, na akakosa na sifa alizokuwa nazo mwanzoni zikaanza kuondoka. Alikuwa mwaminifu, lakini baada ya vita ya nafasi, shetani kuingia ndani yake, akaanza kupoteza uaminifu. Kuna watu leo hii tayari umeshapigwa, kuna dalili umeshapigwa. Maanake kuna watu wengine mwanzo alikuwa anajibu vizuri tu ukimwambia, lakini baada ya hapo, maanake dalili ya kuonyesha kwamba huyu kuna vita ya nafasi, kuna jambo anatakiwa alipoteze na hajajua. Kuna watu mmekuwa na majibu ya ajabu, na haya majibu ya ajabu yanahatarisha nafasi ulionayo. Mimi nikwambie, hizi ni technique za shetani Kukuondoa kwenye nafasi ulionayo. We mama yangu, we baba yangu, shituka. Na hii ni habari njema iletayo wokovu. Bwana amenituma nije kwako ya kwamba iko vita ya nafasi, ambayo vita hii ya nafasi itakupelekea usifike kwenye hatima yako. Lakini hata kama kuna vita inayoendelea, hata kama adui amekwisha kupiga, iko neema mahali hapa. Bwana amenituma nije kwako ya kwamba chochote kilichopotea, mapigano yote yaliyofanyika kwenye ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho, na ukapoteza kwenye ile vita nafasi, Bwana anakwenda kuirejesha tena katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hallelujah. Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo 32:28. Tuangalie hapo tuone namna ambavyo Bwana anasema na sisi. Maandiko yanasema hivi, akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nao umeshinda. Mungu anamwambia Yakobo ya kwamba hautoitwa tena Israeli, hautoitwa tena Yakobo. Mungu anamwambia Yakobo ya kwamba hautoitwa tena Yakobo ila utaitwa Israeli. Mungu anaeleza kwamba jina lako ni kweli uliitwa Yakobo, lakini hautoitwa Yakobo ila utaitwa Israeli. Sababu ya kubadilishwa jina lako, kwa sababu umeshindana na Mungu, umeshindana na wanadamu na kisha umeshinda. Nataka nikubadilishe mimi. Sikiliza nikwambie hivi, hakuna hatua yoyote inayotokea kwenye maisha ya mtu kama hajashinda kwenye ulimwengu wa mwili. Unapoona vitu vinaenda, kuna namna ambavyo umeshinda kwenye ulimwengu wa roho, then vinakuja kutokea kwenye ulimwengu wa mwili. Na maandiko hapa yanatuonyesha kwamba kumbe wapo wanaoshindana na wewe. Hata kama hutaki akili yako kuelewa kwamba kwenye hii dunia kuna vita ya nafasi, wako wanaoshindana na wewe, lakini maandiko hapa yanatueleza kwamba hivi Yakobo alishindana na watu. Yakobo tangu akiwa tumboni, manake ni mapacha hawa, kulikuwa kuna vita, kulikuwa kuna namna, akashindana na akapenya. Kuna vita. Wakati mwingine tunashindana na watu ambao hatuwajui, ila wanashindana na sisi. Na wakati mwingine unawajua, na wakati mwingine kwenye hao hao wanaoshindana na wewe wako wema, wako wabaya. Kuna mtu anaweza akashindana na wewe, lakini asiwe na mawazo mabaya juu yako, asiwe na mawazo ya kukuzuru. Ila maana yake kuwepo kwako wewe kama kwenye eneo la biashara unamfanya na yeye awe na juhudi ya kupambana. Ni ushindani ambao maana yake wa kuleta matokeo, lakini usiokuwa na madhara. Lakini wako wanaoshindana na wewe, aidha uwe hai ama usiwe hai, inakuwa ni vita, yanakuwa ni mapambano. Hapa nasema umeshindana na wanadamu, umeshindana na Mungu na umeshinda, hautoitwa tena Yakobo. Nami nakwambia hivi, mahali hapa rika pasika, Mungu analeta maarifa haya, maana yake uelewe, uanze kuelewa kuna vita ya nafasi. Vita hii ya nafasi, maana yake kwenye nafasi, nafasi imebeba hatima yako, na Mungu anataka ushinde. Na unashindaje? Mungu kuna watu aliowakusudia, na ndio maana saa hii majira haya Mungu ameruhusu nifike hapo ulipo nikwambia kwamba iko vita ya nafasi. Wakati mwingine tayari umekwisha kushindwa, lakini Bwana amekuja ili akurejeshe kwenye ile nafasi. Naiona nafasi ya biashara, nafasi ya kazi, nafasi ya ndoa, nafasi ya masomo, nafasi ya huduma. Ninaona tena Bwana anarejesha. Shauti haleluya, anarejesha. Anasema umeshindana na wanadamu na Mungu na umeshinda. Maisha haya usipokubali kuwa sehemu ya mashindano, huwezi kufika kwenye hatima yako. Na kuna wakati mwingine Mungu anainua watu watakao kuwa sababisho la wewe kuweza kusonga mbele, watakao kuwa sababisho la kukunyima usingizi, watakao kuwa sababisho la kukufanya uongeze jitihada. Wako watu ambao Mungu amewaachilia kwenye maisha yako, hawana madhara ila kukutia pressure kidogo ili uchangamshe akili yako na usonge mbele. Kuna kubweteka wakati mwingine ukijiona uko peke yako sehemu. Nikutolee mfano. Ukiwa katika eneo ambalo unaishi, alafu eneo hilo pengine liwe na mtu mmoja ambaye anamiliki duka. Let's say kwamba ni kijiji, ni mtaa, ni eneo. Kuna mtu mmoja tu ambaye anamiliki duka.
Kwa lugha nyingine, huyu mtu akishajiona yuko peke yake, kuna namna ambavyo ataanza kubweteka na kulizika. Inawezekana mwanzoni alianza anafungua duka mapema saa 11, lakini kwa sababu hana mtu ambaye anamletea kama ushindani wa positive ambao hauna madhara, analizika. Atafungua saa 3, kipiga simu akamwambia, bana nitakuja tu, nimechoka sana nyinyi, tulieni hapo, kwa sababu yuko yeye. Lakini akifungua mtu mwingine, unaanza kumuona akili yake anaanza kupata adabu mwenyewe, anaanza kuamka mapema, hajibu tena watu kwa namna fulani, kwa sababu anaanza kuona kuna mtu amefungua duka kama la kwake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni mtu ambaye amekuja kuleta ushindani wa kibiashara. Sasa kwenye maisha haya wakati mwingine wanakuwepo watu, hawa watu wanakuwa sababisho la kufanya wewe upige hatua, la kufanya wewe usonge mbele. Lakini wako ambao pia wako ambao hawana madhara na wako ambao wana madhara. Na mimi nikwambia kwamba kwa sababu umesikia neno hili, kila atakayewaza ubaya, ubaya hautokufika wewe, na ubaya wote uliotumwa na urudi ulikotokea, ila vita nafasi iliyoko juu yako kabla ya mwaka hujaisha huu, ninaona neema na viwango vingine Bwana anakwenda kukushindia na kukuweka juu juu juu. Haleluya, unakwenda kuwa juu. Tupige hatua na twende tena. Liko jambo kubwa ambalo Bwana anataka kulitenda. Na mimi nikwambie hivi, hauwezi ukaitwa mshindi kama hukushiriki shindano likayopelekea wewe uitwe mshindi. Narudia tena, hauwezi ukaitwa mshindi kama hukushiriki jambo ambalo likakupelekea wewe utangazwe kuwa ni mshindi. Lazima ushiriki jambo fulani na kisha uitwe mshinda. Kwa lugha nyingine, kama wewe ni mama wa familia, umeolewa, una watoto, uko hapo, mke wa mtu, mume wa mtu, kwa lugha nyingine, kwenye hiyo nafasi ya kuitwa mume kuna vita ulivyovipambana na kisha ukaingia kwenye hiyo nafasi, unaitwa mume, unaitwa baba, unaitwa mama. Ni vita ulioipigana na kisha ukatangazwa wewe kuwa mshindi, na ndio maana umekaa kwenye hiyo nafasi. Sasa kuna watu pia ambao wamepata nafasi, wamekosa maarifa ya kutunza nafasi ambazo wamezipata, wamejikuta wamepoteza. So Mungu ameliona jambo kama hilo, na ndio maana Bwana ameleta ujumbe kama huu, vita ya nafasi. Nami nikwambie, Mungu amekusudia kukupa maarifa yatakayokufanya uweze kushinda na uingie 2026 ukiwa na ushindi mkubwa, na hata kama kuna mambo yaliyopotea na yaona yanarejea. Hebu sema, mara kwanza yanarejea, mara ya pili yanarejea, mara ya tatu yanarejea, mara ya nne yanarejea, mara ya tano yanarejea, ya sita sema yanarejea, ya saba yanarejea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 15, liko neno hapo. Maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamtwaa mtu huyo akamweka kwenye bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza. Hebu ngoja nikufundishe kitu. Mungu alipokuwa anaumba, kuna mambo ambayo aliyafanya kwanza. Mungu jambo la kwanza aliumba kusudi la mtu huyo. Yaani Mungu hakutangulia kumuumba mwanadamu, ila Mungu aliumba kusudi la mtu huyo kwanza. Kwa nini upo duniani? Akaumba kusudi la mtu huyo, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, akaunda nafasi ya mtu huyo ili kulitumikia kusudi. Nafasi, nafasi. Na ndio maana Mungu akaiumba dunia. Mungu katika kuimba dunia akamuumba mwanadamu akiwa amekwisha kuandaa kusudi la kuumba kwake, atunze bustani ya Edeni, ailime bustani ya Edeni, lakini pia awe mtawala na mmiliki wa vitu vyote ambavyo viko chini ya jua. Manake kwenye umiliki kuna nafasi, kwenye kusudi kuna nafasi. Kabla hujaumbwa, Mungu aliandaa kusudi la wewe kuwepo duniani. Yesu, wakati Mungu anakutana na Mariamu, Roho Mtakatifu anamwambia, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utabeba mimba.
Na utakayemzaa atakuja kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Maanake kusudi tayari lipo na nafasi tayari ipo. Kusudi huyu mtu alikuja ili kufanya ukombozi. Na ndio maana leo naihubiri Injili, kwa sababu Yesu alifanya kazi pale msalabani. Yesu alimaliza. Yesu alitumikia kusudi ambalo ndani yake ilikuwa limebeba nafasi. Manake kusudi linatangulia. Kabla sijakuwepo, kusudi lilikuwepo ya kwamba nitaihubiri Injili ya Kristo. Kabla sijakuwepo, Mungu alijua ya kwamba siku kama ya leo wewe na mimi tutakutana hapa, ukiwa sebuleni kwako, ukiwa mahali popote, ofisini, manake utakutana na mhubiri aina ya mimi. Kusudi limekuwepo. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika manake ni ile package ambayo Mungu aliweka ndani ya kusudi ndani. Watu wengi mmebeba vitu vingi ndani yenu, lakini hivi vitu kutokezea viwe panahitaji utulivu na kurudi kwa Mungu aliyekuumba, ambaye ndiye anayejua kusudi la wewe kuwepo chini ya jua. Narudia tena, kwa lugha nyingine, unaweza ukatafuta tafasiri sana nini maana ya maisha, lakini ukweli tunaweza tukatoa tafasiri nyingi sana nini maana ya maisha, lakini mwenye tafasiri halisia ya kweli ni yule aliyetuumba. Anaweza kutoa tafasiri halisi ya maisha. Mwenye kusudi ni Mungu aliyekuumba. Wewe upo kwa kusudi maalum, lakini pia ndani ya hilo kusudi kuna vita inayoendelea ili usiwe vile unavyotakiwa. Kuna watu mahali hapa wameumbwa na Mungu kuwa wafanyabiashara wakubwa. Kuna watu wamepangwa kabisa wawe madaktari wakubwa, wengine kuwa wanasiasa wakubwa, lakini iko vita inayoendelea. Nami nakwambia kwamba kwenye kila vita inayosimama juu yako, Mungu anakwenda kukupa neema ya kushinda. Hebu sema kwa mara ya kwanza, ninashinda tena. Sema vita ya nafasi, nitakuwa mshindi katika jina la Kristo. Tamka, maana kinywa kinaumba. So Mungu akatangulia kuliumba kusudi na kisha nafasi ya mtu, ndio akamuumba mtu. Bwana apewe sana. Nafasi ya mtu kiroho inakuja na package ya vitu ambavyo anatakiwa kuvimiliki chini ya jua. Nafasi yangu mimi kuwepo chini ya jua kwenye ulimwengu wa roho inakuja na package ndani yake, ambayo hii package ndani yake ni yale mambo ambayo natakiwa kuyamiliki chini ya jua, natakiwa kuyafanya chini ya jua. Kwa lugha nyepesi, leo mimi ni mhubiri, leo mimi ni mwalimu, leo mimi ni nabii wa Bwana, na mambo mengine mengi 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 mengi. Haya yote yamo kwenye package la kusudi la kuwepo chini ya jua. Na ndio maana Bwana anasema kila jambo na wakati wake. Sasa huu ni wakati pengine wa mimi kukufikia wewe, na ndio maana Bwana ameruhusu. Kwa hiyo kila kusudi ama nafasi alionayo mtu ndani yake inakuja na package, na wengi hatujui. Lakini nami nikwambie hivi, kila Jumamosi tunapokutana mahali hapa kwenye kipindi hiki kupitia TV hii pendwa ya Rabi TV, kupitia dishi la Azam, mimi nikwambie hivi, Mungu anakwenda kutifua yale aliyoweka ndani yako. Roho Mtakatifu anakwenda kuyatifua yale aliyoweka ndani yako. Na kama kuna vita inayoendelea kwenye ulimwengu wa roho, ama kuna vita inayoendelea juu ya miungu ya familia na miungu ya mahali ambapo unapoishi, kwa sababu pia ipo miungu ya maeneo inayozuia mtu kwenda kwenye kusudi na hatima yake, inatengeneza vita usiwe vile ambavyo unavyotakiwa kuwa. Neema ya Bwana iko mahali hapa, na Bwana amenipaka mafuta ili nikuletee habari njema. Ninaona unatoka, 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 unakwenda kwenye hatima yako, na kila kinachokuzuia kinakwenda kupigwa kwa jina la Kristo, kinakuachia. Haleluya, utakwenda kuachiliwa. Sema amen. Bwana apewe sifa sana. Nisikilize kwa makini. Nimekwambia nafasi ya mtu kiroho inakuwa ina package ndani yake. Package. Utakuwa nani hapa duniani? Utamiliki nini? Ndani yake inakuwa ina package. Utamiliki mashamba, utamiliki kuwa mtu fulani, inakuwepo package. Nafasi ya mtu kiroho huwa inakuja na mamlaka kamili. Yaani wakati mwingine nafasi ya mtu kiroho inakuja inakuwa na mamlaka kamili, mamlaka kamili. Ukishajua kuna vita ya nafasi, Na ukasimama na Mungu, yani Mungu atakupa mamlaka utakuwa unatembea nayo. Na sisi of course tumepewa mamlaka ya kutoa pepo, ya kutamka jambo na likatokea. Unayo mamlaka. Mada Mungu alikuleta duniani na una nafasi, kuna mamlaka. Na kuna watu ambao kwenye ulimwengu wa roho wamekwisha kuchezewa, wameondolewa mamlaka yao. Lakini nikwambie iko neema mahali hapa ya kwenda kurudishwa kwenye nafasi yako. Sema amen. Jambo la tatu, nafasi ya mtu kiroho huwa inakuja na uwezo. Tunapozungumzia nafasi ya mtu kiroho, inakuwa ina uwezo, uwezo wa kufanya jambo fulani. Unashangaa Mungu anafungua milango, njia ilikuwa haiwezekani, unaanza kuweza. Kwa nini? So Mungu ameamua. Nafasi ya mtu inakuja na uwezo. Jambo la nne, nafasi ya mtu kiroho huwa imebeba majibu yake. Watu wanao maswali mengi, lakini unapokwenda kushinda vita ya kiroho na utakapofuatilia mtiririko wa mafundisho haya, kila Jumamosi saa 10 kamili hapa Labi TV, channel namba 100, channel namba 15. Maana yake saa 10 kamili utakapokuwa unafuatilia mtiririko wa somo hili, kuna namna ambavyo unakwenda kushinda. Kuna namna ambavyo unakwenda kuchukua nafasi yako tena. Nafasi yako imebeba uwezo na majibu kwenye maisha yako. Kuna watu leo wanatafuta majibu juu ya maisha yao, lakini wakati mwingine wamekosa majibu kwa sababu tayari wamekwisha kushindwa, wamepokonywa nafasi zao. Mungu anakwenda kukurejeshea nafasi yako, sema amen. Mungu anakwenda kurejesha nafasi yako, sema amen. Mungu anakwenda kurejesha nafasi yako, sema amen. Itakwenda kuwa katika jina la Yesu Kristo. Shauti haleluya. Bwana apewe sifa sana. Zaburi 118 mstari wa 5 nitasoma hapo. Biblia inasema hivi: katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Biblia inasema katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Daudi alikuwa na uhitaji, aliyomlilia na kumwomba Mungu. Daudi alikuwa na uhitaji, akamlilia Mungu au akamwomba Mungu. Kumlilia ni kumwomba Mungu. Akamwomba Mungu, Mungu akamweka kwenye nafasi yake iliyobeba hatima yake. Katika shida yangu nalimuita Bwana. Mungu ameiona shida yako unayoipitia, na Mungu ameona namna ambavyo unamuita Bwana, na Mungu ili akutoe kwenye shida unayoipitia, Mungu ana kawaida kulituma neno. Nami nikwambie mahali hapa, Bwana amelituma neno. Nami nimekuja ni mjumbe tu niliyetumwa, lakini nikwambie kwamba vita unayoipitia unakwenda kutoka, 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 unakwenda kushinda katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kila eneo ambao unakwenda kulipitia, Mungu anakwenda kukupa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Shout hallelujah! Kuna ushindi ndani yake, kuna ushindi ndani yake. Unakwenda kushinda. Hebu sema nakwenda kushinda. Sema nafasi ya kwangu iliyochukuliwa ninakwenda kurejea kwenye nafasi ya kwangu, na kila vita iliyoinuka ninakwenda kushinda. Mara ya kwanza unashinda, mara ya pili unashinda, mara ya tatu unashinda, mara ya nne unashinda, ya tano unashinda. Ninaona unashinda, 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 unashinda katika jina la Yesu Kristo. Unashinda, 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 unashinda pale ulipo. Pokea neema kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka majina yangu ni Dr. Emmanuel Paul Swea. Tutakuwa tunakutana hapa hapa majira kama haya. Utajifunza kupata maarifa yatakupeleka sehemu, yatakupeleka sehemu kabisa, utashinda. Nami nataka nikuombee kwa imani. Kuna jambo linakwenda kutendeka, lakini Mungu anapokwenda kufanyia, usiwe kama wale wakoma walioombewa, walikuwa 10 na kisha akarudi mmoja, kenda hakurudi. Na kwenda kukuombea, kuna vita unayoiona mbele yako, kuna vita inayoendelea kwenye maisha yako, kuna namna umepoteza ushindi kwenye maisha yako, lakini Bwana anayo majibu. Nami napokwenda kuombea mahali hapa, kuna watu mnakwenda kurudishwa kwenye kazi, Kuna watu mnakwenda kushinda kwenye ile kile kinyang'anyiro cha ile tenda. Kuna watu mnakwenda kutangazwa kuwa washindi. Kuna watu mnarudi kwenye nafasi zenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Usisahau kurudi hapa kwa namba za simu hizo kusema Bwana amenishindia. Ukaja na ushuhuda wa kile ambacho Mungu amekushindia. Na namba hiyo unayoiona hapo itakuwa ni namba ambayo pia WhatsApp unaipata. Unaweza ukarekodi ushuhuda wako kwamba Bwana amenitendea hiki kile kile, na kisha ukatuma, na kisha tukampa Bwana utukufu kwa yale yote ambayo ameyatenda. Na kwenda kukuombea. Naiona vita, vita kwenye afya, vita kwenye kazi, kwenye uchumi kwako, Mungu anakwenda kutenda. Na walio wagonjwa, kama una ndugu yako mgonjwa kabisa, nakuruhusu tu utashika eneo ambalo ni dhaifu, na Mungu anakwenda kufanya. Mungu hazuiliwi na umbali, ila Mungu ni Mungu anayefanya hata kwa umbali. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila vita iliyoinuka kwa ajili ya mama huyo, kwa ajili ya baba huyo, eneo la kazini, biashara, ndoa yake, kwenye uchumba, katika jina la Yesu Kristo, kila vita nafasi, Baba, ninatangaza kwa neema yako na kwa mkono wako, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo vita ikuachie wanaoshindana nawe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kila nguvu yoyote iliyoachiliwa, silaha yoyote iliyoachiliwa ikuachie kwa Yesu Kristo. Pokea neema ya uzima, pokea neema ya ushindi, pokea neema kuendelea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila mamlaka, wakuu wa anga hao wanaotenda kazi na wanyamazisha kimya kimya kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema hiyo. Kila magonjwa ninatangaza, achia mwanamke huyo, achia mwanamke huyo, magonjwa hayo ndani yake, ndani yake, ninaamuru kwa Yesu Kristo, achia, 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 rakapasika. Unaweza ukaweka mkono kwenye TV. Nasikia nikwambia hivyo. Weka mkono kwenye TV. Na hapa nilipo Roho wa Mungu ananiambia kuna mwanamke ambaye una changamoto ya kutokwa na damu. Ndio, ya kutokwa na damu. Na nakwambia Mungu anakwenda kufanya kitu rahisi sana. Rahisi sana. Itakuwa rahisi sana. Na mimi nakwambia hivi, tuma ushuhuda huo. Rekodi kwa WhatsApp, tuma. Shika, shika. Ninaona Mungu anakwenda kuiondoa. Likapasika. Ninatangaza kwa neema ya Bwana, kwa mkono wa Bwana unaotenda yaliyo makuu, kila chochote ndani ya mwanamke huyo kinanyamaza kimya kwa Yesu Kristo. Kinanyamaza kimya kwa Yesu Kristo. Kila magonjwa hayo yaliyotumwa hayo ndani yake, hiyo damu na inyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwanamke uwe mzima. Ndio. Ndio. Ninaona mtu ambaye, ninaona kitanda. Lakini kwenye kitanda hiki naona kuna nyaraka, document zimewekwa chini ya mto, chini ya mto. Chini ya mto. Yes. Chini ya mto. Ni document. Document. Mungu ananiambia shika document hizo. Kuna kitu kinakwenda kufanyika. Shika document hizo. Naziona document, yes, document. Naona document zinahusiana na mambo ya kiwanja, mambo ya kiwanja, document. Naona document zinahusiana na kiwanja. Lakini mtu mwingine namuona una document ambazo naziona ziko eneo ambalo kama kuna vyombo, naona vyombo, lakini ni document ambazo zinahusiana na ajira. So hebu shikeni hizo document. Kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Yesu akasema hivi, nimefanya mambo mengi sana duniani, lakini mimi naondoka, ninawachia Roho Mtakatifu ambaye ni msaidi. Naam, na mtafanya mambo makubwa na zaidi ya hayo. So umbali si tatizo, lakini Mungu ameruhusu niingie mpaka kwako, mpaka kwenye hicho kitanda. Naona document. Shika document hizo. Kuna jambo linakwenda kufanyika kirahisi. Kirahisi sana. Kirahisi sana. Mungu anakwenda kufuta rika pasika. Ninaamuru kwa mamlaka ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila kesi hiyo iliyopo ninaiondoa sasa. Kesi ya madai kwenye maeneo katika jina la Yesu Kristo, hizo document za kazi Ninaamuru kwa mamlaka ya Bwana, kila mahali ambapo ametuma mtu huyu, kila mahali namna ambavyo amehangaika, namna ambavyo amehangaika, ninaiamuru sasa, kesho yako inakuja. Pokea kazi hiyo kwa jina la Yesu Kristo, iwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Lakini wakati nakwambia sema amen, ninaona ni binti. Yes, binti. Ona ni binti. Lakini binti ambaye ninaona umevaa ni kibodi cheupe, lakini juu chini naona sketi. Sketi nyeusi. Lakini naona umepokea message, na hii message inakufanya utokwe na machozi. Una kilio cha ndani. Na naona unapokuwa kwenye chumba ni mtu ambaye unalia mwenyewe, unalia mwenyewe. Na ukitoka nje maana unajaribu kutengeneza furaha, lakini naona umepokea ujumbe ambao umekufanya uumie ndani kwa ndani. So Roho wa Mungu anazungumza na wewe. Mungu ananiambia kuna ukurasa mpya. Na huu ukurasa mpya kuna kicheko ndani yake. Huu ukurasa mpya unakwenda kukusaulisha mapito yako yote. Hebu songa mbele. Songa mbele. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia songa mbele. Songa mbele. Naona ukurasa mpya kwenye maisha yako. Ukurasa mpya kwenye maisha yako. Lakini naona mambo makubwa hapa. Ninaona ni kanga. Ni kanga. Lakini hii kanga imefungwa hivi. Imezungushwa. Lakini ninachokiona, ninaona ndani yake ni fedha. Na hii fedha naambiwa ni fedha ya mwanamke anayekusanya kidogo kidogo. Nini ambacho Mungu ananiambia hapa? Ninaona roho ya kufanikiwa kwenye eneo la fedha isivyoelezeka. Ninaona kufanikiwa kwenye eneo la fedha isivyoelezeka. Yaani nashindwa nieleze vipi, lakini ninaona. So Mungu anasema huo mwanzo mdogo Mungu anakwenda kuuzidisha. Ninaona mafanikio makubwa kwenye eneo la fedha. Makubwa sana kwenye eneo la fedha. So huyu ni Roho wa Mungu aliyezungumza na wewe. Namba za simu ni hizo. Unatuma ujumbe kusema ni mimi hapa mtumishi wa Mungu. Na kisha Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa juu yako. Utakuja na ushuhuda hapa. Naona mambo makubwa makubwa.
Whoa, this is my testimony.
Unaitwa nani?
Hadija Joseph.
Adija Joseph. Wewe unatokea wapi? Sasa mama nisikilize. Sisi tunaamini Roho Mtakatifu. Biblia inasema Roho Mtakatifu ni mwalimu, anatufundisha, ni kiongozi. Ninachoambiwa, ambatana na mume wako. Ukiambatana na mume wako kwenye eneo la imani, Mungu atakupa kitu cha kufanya kwa ajili ya familia yako. Kwa lugha nyingine, kuna vitu unavichelewesha kwa sababu kuna nguvu ya kuambatana kwa pamoja. Ninaona mabishano kati ya mume na mke. Ni mabishano, lakini mabishano haya wewe hauendi sawa na vile ambavyo baba anataka. Kuna maeneo mnaenda sawa, kuna maeneo hamuendi sawa. Na ndio maana neno linakuja kwamba ambatana na mume wako. Kuna vitu wewe unavichelewesha, lakini utakapoambatana naye kuna vitu vinaenda kutokea. Uliwahi kubeba furushi unaondoka? Nimeona furushi. Mpe maiki. Aliwahi kubeba naondoka, naenda kwetu. Kweli si kweli?
Kweli.
Ongeza makofi tena. Piga makofi na vigelegele. Mama, ukweli huyu baba anakupenda. Ila changamoto unayoona kati ya wewe na yeye hamjaambatana. Na huyu shauku yake kubwa ni muambatane. Na mkiambatana utakuja kuniambia kuna vitu mnachelewa, hata kimaisha, kiuchumi mnachelewa. Lakini pia hamkutakiwa kuwa hivi.
Siri mtakapoanza kuambatana kwenda pamoja, mtakuja kuona jambo kubwa sana ambalo litakwenda kufanyika kwenu.
Afu na hili swala la kwamba alibeba furushi sijui.
Swala hujui ndio nasikia leo.
Ndio.
Mama, mpe mic. Lini ilikuwa ni lini ulibeba furushi? Kwani waga wanaagaga si wanaondokaga siri? Piga makofi na vigelegele. Huyu ndio Roho Mtakatifu mzuri sana. Mama yetu tuambie, ilikuwaje ukabeba, ikawaje ukarudi? Hebu tuambie, tunajifunza hapa na Roho Mtakatifu anawasaidia. Mume anashangaa, kumbe leo kubeba tena na furushi. Karibu mama.
Mimi nilitaka kuondoka. Baada ya kutaka kuondoka,
Ongeza sauti.
nilitaka kuondoka. Nilipotaka kuondoka nikajigundua nina mimba. Ikabidi niahirishe.
Sikiliza. Hey! Ha! Sema vichwa. Sema vichwa. Sema vichwa. Sema vichwa. Hey! Hallelujah! Wangapi mlipogundua mna mimba mkairisha kuondoka? Sikiliza. Anasema nilipanga safari nikafungasha. Kwa sababu wakati namwangalia naona furushi. Nikamwambia huyu aliondoka. Sasa anasema yeye alipanga kuondoka. Ila kwenye ule mpango wake mume wake hajui wala hajamwambia, na mume wake ndo anajulia leo madhabahuni. Sasa akagundua ni mjamzito. Safari ikaishia hapo. Pigie Bwana Yesu makofi tena. Huyu ndiyo Roho Mtakatifu. Haleluya. Ongeza tena. Kumbe isingekuwa mimba, ilikuwa ni bye bye. Ila kuna mtu humu ndani nasikia machozi, yanaona mtu anayelia. Alafu nasema mbona siwezi kuishi bila yeye. Ongeza makofi. Ongeza tena.
Ndoa yangu ina changamoto sana.
Ndio.
Nadhani bila neema ya Mungu kwanza ningekuwa nimeshakufa au si.
Bila neema Mungu ungeshakufa.
Mume wangu kabadilika sana. Mpaka imefikia hatua ananiambia kwanza mimi nakuacha na watoto wako utajijua. Lakini ndo nikitafakari hivyo naumia sana kwa sababu watoto wangu hapo wanaosoma private na mimi sina uwezo wa kuwasomesha, wako shule.
Ndio. Ndio.
Lakini mwanaume amefikia hatua kusema mimi naondoka na kuacha na watoto wako, naenda ndakako kujua mimi nihame hapa nyumbani. Kwanza naomba nipe ruhusa nije nimtambulishe mke mwenzio hapa nyumbani. Na mimi nikamwambia simtaki, nimtambue huyo ni wa kwako wewe, mimi anihusu.
Ndio.
Ni kwa kujikaza tu nikasema kama umeamua hivyo kwenda kwa wewe mwanamke, bora uende, mimi uniache.
Ndio.
Ila sio nitambulishe, kwa sababu kunitambulisha ndo kuniumiza zaidi.
Ndio.
Kaa na huyo mtu wako na mimi niache na watoto wangu.
Ndio. Ndio.
Mungu atanitetea, wataishi.
Ndio.
Simtaki. Akaendelea kulazimisha namleta, nikasema hii nyumba nimejenga mimi na wewe, ni mali ya watoto wangu.
Ndio. Ndio.
Sitaki umlete hapa nyumbani hapa jue, wala na mimi sitaki nimjue.
Ndio. Ndio.
Akaendelea kulazimisha, tukakorofishana hapo.
Ndio.
Akaondoka, akakaa huko siku mbili akarudi.
Ndio.
Kwa hiyo imekuwa ni kazi, yeye anaondoka anarudi, ila mimi analazimisha mimi namleta na nitaishi hapa hapa. Nikasema siwezi kuishi na mke mwenzangu nyumba moja.
Ndio.
Hii nyumba nimeijenga mimi.
Ndio.
Mjengea kwake uishi huko.
Ndio. Ndio.
Lakini hapo naongea, lakini roho inaniuma, watoto hawa nitafanyaje?
Ndio.
Ndio hicho najiuliza, siwezi bila yeye, siwezi.
Bila yeye. Pigia makofi Roho Mtakatifu. Pigia makofi Roho Mtakatifu. Siwezi bila yeye. Nikamwambia naona mtu analia. Nasema siwezi bila yeye. Huyu ni mama mtu mzima. Ana watoto wa kuweza kuoa. Na mimi ngoja niongee na wanangu na watu wote. Unaona haya machozi anayolia huyu mama. Hapa mko watu ambao hamjaolewa, na hata kama umeolewa, kuingia kwenye maisha ya mtu unalazimisha uingie ni kitu kibaya sana. Na ndio maana leo watu unasikia amekatwa mapanga, ameuawa, amefanya hivi. Imagine huyu mama analia. Unafikiri huyu aliyefanya hivi atakuwa salama? Unaweza ukaona tu salama hapa mwanzoni, lakini ni mbaya. Na mimi niwaambie mabinti zangu, Mbona wanaume wengi unaweza ukafuatwa na mbaba, mimi nitakutunza, nitakutimizia, oh, nitakupangishia nyumba, nitakujengea. Anaweza akafanya kabisa, kwa sababu kuna watu ambao wametumwa ni waharibifu, anaweza akakujengea kabisa. Lakini elewa kile unachokifanya, kuna mtu ambaye anaumia sana, hautokuwa salama. Ruhusu Mungu akupe aliyo wa kwako, anza naye kwa mazingira yoyote, lakini usiharibu ndoa ya mtu. Wa baba niweke tu, tusiingie kwenda kuharibu ndoa za watu. Unajua ni mke wa mtu, wewe unatongoza, hata kama sio mke wa mtu, una mke wa kwako, vya nini unaharibu vibinti vya watu? Sio sawa. We ni baba, una watoto, ile ni jambo ambalo sio zuri. Hasa imagine huyu mama anajua, alafu anaambiwa, yani maana kama baba anasema nikatambulishe, maana anajua kabisa. Hivi kweli unaweza ukanyanyuka ukaenda kweli? Yani anajua kabisa kwamba huyu baba ana familia, alafu unaingia. Hiki kitu sio kitu kizuri. Hauwezi ukawa na amani. Utaishi tu mwanzoni. Lakini kuna vitu Mungu malipo yake ni hapa hapa. Na niwaambie wanaume hivi, ukitaka kuishi muda mrefu, moja kati ya changamoto kubwa, wanaume wanakufa mapema sana, ndio vitu kama hivi. Na kuna watu wamepita kwenye uchumi mbaya, chanzo ni wewe. Mungu alikubariki wakati ulianza na huyo mtu hauna chochote, lakini umeinuka, unaanza kumuona wa kazi gani, wa nini, baba na kazi, anasema niache, na anasomesha, na anasema nilete mwanamke mwingine nitambulishe. Imagine. Maana Mungu anaweza akafunga mlango wa baraka sasa, yani akakuondoa, na huyo mwanamke wala hawezi kubaki na wewe, ataondoka sababu yuko pale after man. Kuna mtu umechoka kuishi kwenu. Yaani nimechoka utakavyokuwa na iwe. Ndio kitu ninachokiona, lakini binti, njoo Yesu akusaidie. Njoo ni wewe mwenyewe. Ongeza makofi tena. Hey! Kanataka kaolewe.
Mimi hapa kwa jina naitwa Emadita Rafaeli. Naishi na wazazi wangu.
Ndio.
Nilikuwa nimeshafikia hatua mpaka nimeshapanga safari ya kuondoka nyumbani. Nilikuwa natakiwa niondoke Jumatano.
Yaani Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
Ndio.
Yaani ndivyo unaona unacheza cheza kwenye ile sendofu ndio ulikuwa unatuaga. Yaani unatuaga.
Ndio.
Jumatano kwa umepanga tukio. Sawa, ndio.
Nilimwambia mama, mama akaniambiaje sasa unakoenda huko hapa unapotoka hamna nyumba. Nikamwambia mama, sasa hivi nataka tu niondoke, nitoke ukaribu na wewe kwa sababu mimi na wewe tunataka kushindana.
Nipeni kiti nikae. Sijui nimefika nakokwenda au nataka kukaa tu. Hey, hey. Naona mimi naye tunataka kushindana. Yaani mtoto anashindana na mzazi. Mamake yuko wapi? Yuko hapa.
Mama Salia.
Kwa hiyo kamwambia mimi na wewe mama tunataka kushindana.
tunataka kushindana.
Sikiliza binti. Lisikize neno hili. Na huyu ni Bwana anayesema. Yohana 10:10, mwizi alikuja kuchinja, alikuja kuharibu. Hizo ndo kazi za shetani. Na mimi niko upande wa mama yako. Yaani mimi niko upande wa mama yako. Sio kwa maelezo unaonipa wewe, ila kwa maelezo ambayo Roho Mtakatifu ananipa. Yaani mimi niko upande wa mama. Na wewe hiki ninachokizungumza ukaenda tofauti, maisha yako yote, maisha yako yote chini ya jua utahangaika. Biblia inamtaja Mungu mzazi ni Mungu wa pili duniani. Na Biblia imesema waheshimu baba yako na mama yako upate heri na miaka mingi duniani. Kuna siri ya kuishi miaka mingi ambayo pia Mungu anaitoa kupitia wazazi ambao wametupa. Yaani hiyo wamepewa neema hiyo. Sasa kwa nini huyu anachengana na mama yake? Anachengana na mama yake. Mama amekaa kwenye nafasi ya mzazi. Mzazi yoyote hataki kuona mtoto wake anaharibika. Mabinti walio wengi leo, watoto walio wengi leo hii hawataki kuelekezwa wala kuonywa. Akiambiwa kitu anaona mamake anafanyaje? Anamchukia au babake anamchukia. Hivi imagine kweli wewe unasema tunaona sasa mama tunaenda kushindana. Kweli wewe ushindane na mamako aliyekuzaa? Kweli? Kweli kabisa. Wewe leo uko hivi, unayoyapanda kwa mama yako utazalishwa, na usipoelewa utazalishwa bila utaratibu. Unaowazaa watakuja kujibu haya haya, na utakuwa na wakati mgumu sana. Mama yuko sawa, ila watoto wa siku hizi hawataki kuwekwa sawa.
Akili yake inavyomtuma anaona yuko sawa, lakini wanaomuona anamwambia hauko sawa. Akirekebishwa kwamba uwe sawa, anamchukia anayemweka awe sawa. Wala mama yake hana shida. Mama amesimama kwenye nafasi yake. Ndio anasema mimi naungana na mimi. Nikitoka hapa asema mchungaji na yule mama ni wale wale tu. Sawa sawa. Hata tuwe wale wale. Mama yake amekaa kwenye nafasi kama mama. Wabinti walio wengi leo wameingiwa na shetani. Akijiangalia mwembamba mwembamba, akijiangalia anaona yeye. Wewe waulize wanaume, mimi ndio mwanaume hapa. Na matukio yangu nyuma. Wewe muulize tu mwanaume, mwanaume kinywa chake kimejaa sukari, anajua kuchezesha ulimi, ana akili za kufanya anavyofanya. Ngoja, watu wakinunua gari jipya huwa walali, wanakuwa wanachungulia dirisha, hivi gari langu lipo. Mwingine anafunga mpaka mguu wake kwamba akitokea kama analisegeza ashtuke mguu. Mwanaume ndivyo alivyo. Wakati mwingine tadanganywa sasa hivi. Ukikaa naye wiki moja ashakuona kwa kazi gani. Anakutafuna kama jojo, anafika anakutema, anataka jojo nyingine. Hata bibi yako alikuwa binti kama wewe. Hii eji hii isikudanganye mwanangu, nakwambia ukweli, isikudanganye hivyo. Hao wanaokudanganya utoke nyumbani, mama anakuambia kwani hapa sio kwenu. Mwanangu utaenda kuharibikiwa. Yule ni mama yako. Kuna vitu unatakiwa umsikilize anachosema. Mama yoyote yule, mzazi yoyote, mzazi, mimi siwezi nikawa tu mkorofi kwa wanangu. Nakuwa mkorofi ama kuwaonya kwa sababu kuna vitu unaviona haviko sawa. Sasa watu wengi leo mzazi akichukua nafasi, hata wazazi wa kiroho, akichukua nafasi kukuonya eti unamchukia. Ndio kazi ya shetani hiyo. Unamchukia mtu aliye sahihi kwako. Kuna watu hapa unawaonya, anasema kwani kanisa liko moja. Hata wewe mimi siachi kukuonya, nakwambia. Ukisoma ibada ya leo nakula pilao yao ndio itakuwa bye. Kwa hiyo mwanangu, kama Roho Mtakatifu asinge sanua hili jambo, ulikuwa unapiga na pilao, unatoa gepo, tunabaki na historia tu kwamba kalikuwepo bwana pilao kakala. Kumbe ndio unaishi na mama tu.
Hayupo hapa.
Wako pamoja ama wako pamoja?
Yaani kila mtu anaishi kivyake.
Kila mtu anaishi kivyake. Changamoto. Sasa usiondoke, mama yuko sawa. Na umri ulionao huu ni changanyikeni. Huu umri huu unasumbua vijana wengi, huwa waelewi maji ya moto, yani ni vurugu mechi. Sasa mama yako yuko sawa. Mama anakuonya, mama anakuelekeza, we mpende. Adui anachokufanya umchukie, utoke uende kwenu. Unaenda wapi? Watu wanahangaika. Watu wanakutana na matukio ya ajabu. Unaenda sehemu utafanywa vitu vya ajabu vya kinyama. Watu wanabakwa, watu wanafanywa vitu matukio ya ajabu. Hivi uwe sehemu huna ramani. Si mtu yote akikwambia njoo fanya hivi, sura fanya. Elimu yako darasa ngapi?
Nimeishia form 2.
Umeishia form 2. Kaishia form 2. Kuna kitu gani unaweza ukakifanya wewe? Kitu gani ambacho unapenda kufanya kwenye maisha yako?
Napenda kusuka.
Kujifunza kitu gani?
Napenda kusuka. Ndio najifunza hicho hicho.
Na kitu gani kingine? Umejifunza hicho hicho?
Ndio najifunza.
Unajifunza. Unajifunza wapi?
Niliacha, nilikuwa nimeshalipiwa ada mjini. Ada ilipoisha, yule mama alipokuwa ananilipia nikawa nimeacha, mpaka sasa hivi nipo tu nyumbani.
Baba gani alikuwa anakufunza? Yaani ulikuwa umelipiwa ada, ulikuwa unajifunza wapi? Kwenye chuo kwa au kwa mtu?
Hapana, kuna saluni huko mjini nilikuwa najifunza. Sasa nilifanya miezi miwili. Yule mama akawa ameondoka, alikuwa anaishi Moshi. Alinilipia kwa mwezi miwili. Nikawa ada ilivyoisha nikawa nimeondokako.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunahitaji kuomba kusaidia watoto wetu. Na wakati mwingine tukizongea kama vile mchungaji jamani, nikiongea naonekana mbaya, lakini mtu mkweli ama mtu mzuri ni yule anayekuambia ukweli. Na anakuambia hiki mwanangu ni kibaya. Huko unakokwenda ni kubaya. Ungetulia ukaandaliwa kuwa mtu mzuri huko unakokwenda. Tutaongea nawe siku ya Jumanne. Sawa?
Amina.
Jumanne tutaongea nawe nikiwa na mama mchungaji. Sawa?
Amina.
Mpende mama yako, kamuombe msamaha. Kubaliana na changamoto za nyumbani, muone mama na kuwazia leo jema. Na wala usiondoke. Salama yako usiondoke. Sawa? Mungu atakupa kitu cha kufanya.
Amina.
Huko unakokwenda siko salama. Maisha yako yataharibika sana.
Amina.
Sawa?
Amina.
Mungu akubariki sana sana sana. Ubarikiwe na Jehova. Tukutane Jumamosi ya wiki ijayo. Muda ni saa 10 kupitia Rabi TV inayopatikana katika dishi la Azam channel namba 15 kwenye Azam channel pale. Tutaweza kukutana hapa, lakini pia hakikisha pia unawafahamisha watu wengine. Mungu akubariki sana. Majina yangu Dr. Emmanuel Proswea. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Amen.